Jumla msafara wachezaji 22 na viongozi watano wa mabingwa wa soka vyuo vikuu vya Tanzania ambao pia ni makamu bingwa vyuo vikuu vya Afrika Mashariki TUSA, timu ya Zanzibar University ZU umeondoka asubuhi ya leo Zanzibar kwenda Dodoma kwa ajili ya mashindano ya michezo ya vyuo vikuu vya Afrika Mashariki. Akizungumza wakati anaondoka bandarini Malindi mjini Unguja, kocha msaidizi wa timu hiyo Hussein Suleiman Ali amesema wamejiandaa vyema kuhakikisha wanarejea na kombe hilo kutokana na maandalizi waliojiandaa.
Tumejiandaa vizuri katika mashindano ambayo na tunaenda kufanyika Dodoma, na uhakika Mwenyezi Mungu akijalia tunaweza kurudi na kombe msimu huu. Kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya, tulipata time ya kufanya maandalizi vizuri, basi na kudra za Mwenyezi Mungu tunaweza kurudi na kombe. Naambia wazidi kutuombea dua, naenda kufanya kazi na kikosi ambacho nilichokuwa nacho nilioenda nacho kikosi kipana, nategemea kufanya vizuri zaidi.
Kwa upande wake nahodha wa timu hiyo Yusuf Haji Ramazan amesema kasi itakuwa ndio ile ile, huku akiwatoa hofu wa Zanzibari na Tanzania kwenye mashindano hayo.
Tunaenda katika mashindano East Africa. Kwa kweli tumejiandaa, kwa sababu tumejiandaa kabla, yani naweza sema tuna miezi kama mitatu nyuma. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa na naamini hivyo kwa juhudi zetu na moyo na ushirikiano ambao upo katika timu yetu wa kufanya vikubwa. Na vile vile tunaahidi Wazanzibari kwamba tutafanikiwa katika mashindano kama tulivyofanikiwa katika mashindano mengine ambayo tulikuwa tunaenda katika ndani ya nchi na nje ya nchi.
Mashindano hayo yanatarajiwa kuzinduliwa Jumatatu Disemba 17 maeneo ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, ambapo zaidi ya vyuo 50 vikitarajiwa kushiriki, vikiwemo vyuo 17 kutokea Tanzania, vikiwemo SUZA, ZU na Sumait vyote vya Zanzibar, 17 vya Kenya, 18 vya Uganda, vitatu vya Burundi, huku Rwanda na wageni waalikwa Zambia wakitoa mshiriki mmoja mmoja. Kwa habari za michezo na burudani, mimi ni Abubakar Khatibu Kisandu wa ZBC.